Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa za michezo ambako tukianza na riadha. Mkondo wa kwanza wa msururu wa mashindano ya riadha ya Almasi utafanyika leo jijini Doha kule nchini Qatar. Wakenya wengi wakiwemo bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Asbel Kiprop wanatarajiwa kushiriki. Kiprop atamenyana na bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 Mohamed Aman kutoka Ethiopia. Baada ya Doha, macho sasa ataangaziwa katika eneo la Shanghai kule Uchina hapo kesho, ambapo mkondo wa pili unatarajiwa pia kufanyika. Bingwa wa dunia mwaka 2007 Janeth Jepkosgei na bingwa wa dunia mwaka 2013 Eunice Sum watakutana kwenye mashindano kwa mara ya kwanza msimu huu.
Janeth Jepkosgei na Eunice Sum ndio wanariadha pekee wa kike kutoka humo nchini kuwahi kushinda taji la dunia la mbio za mita 800. Zaidi ya hayo, wawili hao hufanya mazoezi kwa pamoja na watakutana uwanjani Jumamosi katika msururu wa ligi ya Diamond League jijini Shanghai.
I know where she's weak and she knows where I'm weak. And it's always something which doesn't happen to many athletes.
Licha ya kukumbwa na changamoto za jeraha na vilevile kuchipuka kwa wanariadha wapya, Jepkosgei anasema kuwa ataendelea kufanya kila juhudi kukabiliana na ushindani. Huku mashindano ya dunia ikifanyika mwezi Agosti jijini Beijing nchini Uchina, Jepkosgei ana matumaini chungu nzima ya kupata nafasi ya kuwakilisha Kenya.
Our first aim is to be in the final. And then if I get any medal, I think something big and it's an historical thing for me.
Zaidi na kutaka kusalia kwenye mashindano, Jepkosgei anasema kuwa huenda akatilia maanani ukufunzi katika siku za usoni.
I like actually to be a coach in future. I think I'm learning so many things.
Jepkosgei atashiriki mashindano ya ligi ya Almasi jijini Shanghai ambapo atamenyana na Eunice Sum, Marekani Jennifer Meadows na Winnie Nanyondo kutoka nchini Uganda.